Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma na yesi mwingine ni kipenzi cha umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo tena nimekuletea somo linalohusiana na kinga katika mwili. Wengi wanahangaika, wanateseka, watu wanafanyiwa ubaya na nini, lakini leo nimekuletea siri na kinga ambayo ni kinga nyepesi na ni kinga yenye uhakika wa kufanya kazi kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kinga hii ya leo niliyokuletea ni kinga ya kutia udhu. Jamani, kinga hii ni kubwa mno. Kama utahakikisha wakati wote utakuwa na udhu katika mwili wako. Kitu cha kwanza, udhu katika mwili wako. Kila wakati unakuwa unaishi una udhu katika mwili wako, basi hii ni kinga kubwa, itakufanya usirogeke kirahisi. Lakini la pili, kutoka kwenye kinga, katika kila swala ya fardhi usome Ayatul Kursi tatu kabla hujatoka msikitini ama pahala popote. Kwa mfano ni swala ya labda ya subuhi, umeswali tayari swala yako umemaliza, basi kaa kitako soma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, soma aya hizi: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Soma aya hiyo mara tatu. Utasoma Ayatul Kursi mara tatu, kisha amka, nenda kajue shughuli zako. Muda wa swala tena ukifika, basi ukimaliza swala ya fardhi, kwa hiyo hii itakukinga swala mpaka swala. Kipindi cha swala ya asubuhi utakingwa na Mwenyezi Mungu mpaka swala ya dhuhuri. Basi ukitoka dhuhuri utasoma aya hizo hizo tena, utakwenda mpaka alasiri. Ukisoma alasiri hizo kursi tatu utakaa tena mpaka magharibi. Kutoka magharibi basi utasoma hizo kursi tatu ukiwa una udhu sawasawa kabisa, unataka kusali, basi utasoma, itakulinda mpaka ishai. Basi isha ukienda ukisoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah atakulinda wewe kuanzia isha mpaka subuhi. Kwa hiyo utasoma aya hiyo mara tatu kila baada ya swala ya fardhi. Ukimaliza fardhi unamwomba Mwenyezi Mungu, hiyo ni kinga unasoma. Kwa hiyo unakaa kitako unasoma Ayatul Kursi tatu. Swala nyingine unakaa unasoma Ayatul Kursi tatu. Sala nyingine unakaa unasoma Ayatul Kursi tatu, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Basi hakuna kiumbe katika ardhi, hakuna kiumbe katika dunia wala katika anga ambacho kina uwezo wa kukudhuru wewe ila mpaka Mwenyezi Mungu atake. Na misi mwingine ni wako Maalim Samwevillah, niseme karibu sana katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.